Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Obeid Noel John, ni mwalimu wa neno la Mungu, na leo kwenye sesheni yetu ya nne nina kuangazia kwa habari ya wewe ni nani unapokuwa unaomba. Kwa kwenye session ya Who Are You, session hii ya nne tutaangazia zaidi kwa wewe ni nani unapokuwa unaomba. Kwenye maisha yangu ya maombi na wokovu tangia nimeokoka, nimejifunza vitu vingi sana. Kati ya vitu vingi ambavyo nimejifunza, nataka nishare vitu viwili tu leo na nitaelezea kitu kimoja. Nimejifunza kwenye maombi, kuna wakati watu tunaomba kwa Mungu mwenyewe direct kupitia Bwana Yesu Kristo au kupitia jina la Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu, sawasawa na maandiko ambavyo yanaelezea haya mambo. Lakini pia nimekuja kugundua pia kuna aina nyingine ya maombi ambayo huwa tunaomba maombi fulani au kwa lugha nyingine tunasema kama matamko, lakini yanakuwa tu ni form of maombi, lakini ni maombi tu by the way. Huwa tunaomba ili kuzalisha matokeo sisi wenyewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa tunaona viko nje ya uwezo wetu na huwa tunaomba kwa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya uwezo wetu kwa namna ambayo hatuhitaji tena kumsumbua Mungu. Sisi tunahitaji kuamua tu kwamba hili liwe hivi na hili liwe hivi. Sasa Wakristo wengi sana huwa tunaomba namna hii ya kwanza, huwa tunaomba kwa Mungu tu kila kitu, na tunasahau kwamba kuna vitu vingine ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mamlaka yetu. Kwa hiyo hatuhitaji kumsumbua Mungu kwa sababu viko ndani ya mamlaka yetu. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Ukikutana na mtu mwenye pepo utafanya nini? Kwa mfano, mtu akikutana na mtu mwenye pepo, hata kama sio mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza ambalo ataamua kufanya, atamuombea kwamba kwa jina la Yesu pepo toka. Na wakati huo anamuombea, atakuwa anamuombea, hatakuwa anaomba kwa Mungu, Mungu msaidie huyo mtu atoke pepo. Kwamba utashangaa huyo mtu anasema kwa jina la Yesu pepo toka. Sasa hiyo inaonyesha kwamba huyo mtu anajua mamlaka alionayo, hata kama atakuwa na sita au hata kama atakuwa afanye kwa uhakika, lakini kwa sehemu atakuwa anajua kabisa kwamba hata kama nimeomba na pepo halijatoka, lakini kimsingi ilibidi niombe kwa namna hii, ilibidi niliamrishe pepo ili litoke. Huo mfano unaonyesha ya kwamba kuna mambo ambayo hatuhitaji kumsumbua Mungu. Nikikutana na pepo mimi sihitaji kumwambia Mungu njoo utoe pepo. Mimi nasema pepo kwa jina la Yesu toka. Kwa nini? Kwa sababu iko ndani ya mamlaka yangu. Sasa nataka ufahamu hivi, kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mamlaka yetu, kana kwamba hatuhitaji kumsumbua Mungu tena. Sisi inabidi tu wenyewe tuamlishe au tuamue nini kiwe na nini kisiwe. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maombi ambayo kama Mkristo kuna wakati imekuhitaji kuingia kwenye maombi huku ukiamua au ukiamlisha baadhi ya mambo yawe kwa namna ile ambayo inabidi yawe na sio kwa vile ambavyo yanatokea. Na watu wengi sana tumekuwa tufanye kwa namna hii na imekuwa ni changamoto, au kuna wengine tumekuwa tukifanya hivi lakini hatuoni matokeo kwa sababu hatujui mamlaka yetu sawasawa, au hatujiamini kama tuna mamlaka ya namna fulani. Sasa leo kwenye kipindi cha Who Are You nataka nikwambie kwamba wewe ni nani unapokuwa unaomba ili kuamrisha mambo au kuamua mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mamlaka yako. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 22, Biblia inazungumzia kwamba nini kilitokea Kristo Yesu alivyokufa msalabani na akafufuka. Utasoma mwenyewe, Biblia inaelezea vizuri, inasema ya kwamba Yesu Kristo alivyofufuka kutoka katika wafu. Ngoja tusome maandiko pamoja ili tuone vizuri. Biblia inasema ya kwamba kuanzia mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mstari wa 20, aliyoutenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu. Sasa nataka kuanzia hapo unisikize vizuri mtu wa Mungu na uelewe. Maandiko yanasema ya kwamba hivi, alipomfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jambo litajwalo. Alafu anaendelea anasema, wala si ulimwengu huu tu, lakini nini? Wala si ulimwengu huu tu, bali katika ulimwengu ule ujao pia. Na mstari wa 22 anasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa ajili ya nini? Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo kanisa ndo mimi na wewe. Ukisoma Waefeso 2:6, Biblia inasema hivi, Biblia inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa maandiko ya Waefeso 2 kuanzia 19 mpaka 22 yanaelezea kwamba Kristo alivyofufuliwa aliketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi juu ya falme na mamlaka na kila kitu, na vitu vyote viliwekwa chini yake. Alafu Waefeso 2:6 inasema kwamba Hapo ambapo Kristo aliketishwa juu ya usultani, mapepo, nguvu za giza, wachawi, waganga na kila aina ya kitu, hapo ambapo Yesu aliketishwa na sisi tumeketishwa pamoja naye. Sasa nisikize vizuri mtu wa Mungu. Kwa hiyo wewe una mamlaka juu ya shetani, juu ya mapepo, juu ya majini, wachawi, waganga na kila kitu. Na kila kitu wewe una mamlaka zaidi yao. Kwa hiyo unapokuwa unaomba ili kuzalisha matokeo kwenye maisha yako, au unapokuwa unaomba ili kuamua mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mamlaka yako, jua kabisa hakuna mchawi, mganga wala ufalme wowote ule ambao unaweza kukupinga. Mtu pekee ambaye anaweza akakuzuia wewe kwenye kuzalisha matokeo unapokuwa unaomba ni wewe mwenyewe. Na nini kitakuzuia au kwa nini wewe mwenyewe? Pale ambapo utashindwa kuamini ndipo ambapo matokeo hayataonekana. Ila ikitokea umeamini kwa mujibu wa maandiko, wewe una mamlaka sawa na Kristo Yesu. Ndio maandiko yanasema hivyo. Tumeketishwa ulimwengu wa roho pamoja na Kristo Yesu. Kwa hiyo tuna mamlaka sawa na Kristo. Kwa maana hiyo vitu vyote tuna uwezo wa kuviamua sawa sawa. Kwa kitu pekee ambacho kimefanya uwe hauna matokeo kwenye mambo ambayo umekuwa ukiyaombea ambayo yako ndani ya mamlaka yako ni kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kuamini. Lakini leo ni kwenye kipindi cha Who Are You nimekuja kukuambia kwamba wewe nani unapokuwa unaomba maombi ya namna hiyo. Unapokuwa unaomba maombi ya namna hiyo, wewe ni kiumbe hatari ambapo hakuna mtu yoyote, hakuna uchawi wowote, hakuna uganga wa kukuzuia. Unapokuwa kwenye biashara yako unaombea, unasema ya kwamba nitapata faida, sitapata hasara. Unapokuwa unaomba kwa habari ya uongozi kwamba nitachukua fomu ya ubunge, nitachukua fomu ya uongozi na nitashinda kwa jina la Yesu. Unapokuwa unaomba maombi ya namna hiyo ukiwa umeweka imani yako 100%, hakuna cha kukuzuia. Biblia inasema hivi. Biblia inasema kama kwa kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa mtu anapokuwa ana imani ana garantia 100% ya kushinda. Kwa hiyo unapokuwa unaomba au unaamua mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya mamlaka yako, usio unaogopa, usio unakuwa na wasiwasi ndani yako. Amua kuanzia leo kwamba unapokuwa unaomba utakuwa unaomba kwa imani, kwa sababu unapokuwa unaomba hayo maombi, wewe ni mtu hatari ambaye unaweza ukazalisha matokeo 100% bila kupingwa. Wakati wote unapokuwa una imani, matokeo yanakuwa ni lazima yatokee. Unapokosa imani, unafanya matokeo yasitokee sawa sawa. Kwa hiyo wewe ni nani unapokuwa unaomba? Wewe ni kiumbe hatari ambacho kinaweza kikazalisha matokeo ambacho hakiwezi kikazuiliwa na namna yoyote ile. Wewe hauzuiliwi kwa sababu uchumi wa nchi umeshuka, hautazuiliwa kwa namna yoyote ile. Hata kama watu wa kwenu, sijui huyo ni rafiki zako, namna yoyote ile ambayo imetokea kwa mtu yoyote ile haiwezi kukuzuia wewe. Hata kama kuna watu wanakuroga kabisa, mtu wa Mungu, wanakuwekea madawa na vyovyote, hawawezi wakazuia maombi yako. Unapoanza kuomba huku ukiwa na ufahamu ya kwamba nimeketisha pamoja na Kristo Yesu, vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yangu. Unapoanza kuomba maombi namna hiyo, ile asubuhi kabla hujaenda kazini, asubuhi kabla hujaingia ofisini, kabla hujaingia kwenye biashara yako, kabla hujasimama kuwahudumia watu, kabla hujaingia kwenye mtihani, kabla hujaingia darasani, unaanza kuomba kana kwamba wewe una mamlaka sawa na Kristo, vitu vyote viko chini yako, kwamba Baba, katika jina la Yesu naombea biashara yangu, ninaombea kazi yangu, naombea masomo yangu, sitafeli, sitaanguka. Ulimwengu wa roho inaonekana kuna mtu ameamua kufaulu na hakuna option huyo mtu anaweza akafeli isipokuwa yeye mwenyewe akiamua kufeli kwa kutokuamini kwake. Kwa badilisha namna yako ya kuomba. Ukiwa na namna hii ya kuomba na kuhakikisha kuna mambo, utaanza kuona matokeo. Mungu akubariki sana. Welcome to the next session ya Who Are You.